Mimi naitwa Abdiaziz, kijana wa William Samoei Ruto. Na mimi nasema sisi kama watu wa Northeastern, sisi si wa kabila, na kama Duale kama amekosea na ni kiongozi wa Northeastern, na kama Wakenya wameona uko na mali mingi na watu wa Northeastern wanahangaika, na si Duale peke yake, mpaka governor ule wa nini Ali Roba na wengine. Tafadhali Mr. President William Samoei Ruto, hao watu wawajibike, na sisi tuwezi kuwa nyuma ya kiongozi afanyi kazi. Hatuna ukabila, kama hao wanafanya wafanye. Kitu ya pili ile tunasema sisi tukisema two term, nimesikia wenzetu wengine hapo wanasema sisi tunasema two term, sisi tunasema two term sababu ya kitu moja. Ukiangalia jana Mr. President alisaidia vijana wakapata 2.5 million. Sasa mimi nataka kurudisha watu nyuma. Unajua Kenya tunasahau sana. Mimi nashangaa hata mtu anasema one term na ni kijana. Sababu ya nini? Wewe unakumbuka vizuri hapo nyuma kama ulikuwa hapa Nairobi, kuna vijana walikuwa wanacheza tukiwa wadogo, walikuwa wanacheza maisa, walikuwa wanacheza ball. Sasa hao vijana wengi walicheza mpira mpaka wakaona mpira iwalipi. Hata wakitaka kuoa, hata wasichana wakitongozwa na footballer wanakataa, sababu footballer hana kakitu, anachukiwa. Sasa hao mafootballer wa Nairobi tunawajua wengi walienda kwa nini? Walienda kwa drugs, wengine wakakuwa wazimu wakaenda Mathare, na wengine walikula bullet, walikula bullet. Turudi pia tukumbuke vizuri, watu wakipatiwa mabonus na ile serikali ingine, mtoto wa ghetto, vijana wa ghetto walikuwa wanabet wakiongojea watu wakikula bonus ya pesa, hao walikuwa wanangojea bonus ya jackpot. Ile ni ngumu kupatikana, eh? Ni ngumu kupatikana. Unajua, tuambiane ukweli. Sasa na wasichana wetu, Mr. President, kama Mr. President William Samoei Ruto anaweza ona hii video, tafadhali William Samoei Ruto, ukifanya SHA, ukijenga nini, ukijenga manyumba za affordable houses na ukijenga barabara, mi nasema kama Mungu ametupatia sauti, tutaongelelea watu wetu. Mr. President, ukifanya maendeleo, kumbuka ghetto, kumbuka watu wa ghetto. Wale wa viongozi wengine wajaienda ghetto, watu wa ghetto wanaumia. Watu wa ghetto sana sana, ukiangalia ghetto, ghetto hakuna shamba ati watalima, ati watatoa ati matunda ndani ya ghetto. Ghetto hakuna ati lake watatoa samaki. Ghetto hawana kazi. Watoto wa ghetto hata ukiona si pia ni ati wanaongea, wengine ni si wangetaka kuwa hivyo. Watoto wa ghetto wanahangaika. Ukiangalia wasichana wao, wasichana wanaenda kutega kwa barabara, si kutaka kwao. Hakuna mtu, hakuna serikali imekumbuka watu wa ghetto. Ile kitu wanawakulisha wa vijana, wanakaa wanakosa kazi ghetto. Unapata mama kijana anaangalia mama yake anahangaika, kijana amemaliza shule hana kazi. Kijana inabidi sasa anaona mama yake anahangaika na hakuna njia nyingine ya kumsaidia, anaenda anaingia kwa barabara, anaingia kwa crime. Akiingia kwa crime, hiyo serikali kitu inampatia ni nini? Inampatia risasi. Ikimpatia risasi, kitu mama yake akiona ule kijana hope yake amekufa, amekufa, mama anakuwa wazimu, yani society inaisha. Ndio tunasema tafadhali, Mr. President, ukitembea tafadhali kumbuka ghetto. Viongozi wa Northeastern, Wakenya wote wanaona, kila mtu anasema Northeastern ndio palipo iko na shida, Northeastern ndio palipo watu wanalala na njaa. Na mimi mwenyewe nataka kuambia wa viongozi wengine, Mr. Ali Ibrahim Roba kutoka Mandera, mimi kama kijana nimeenda Mandera kupiga kura 2027, 2022 na nimesimama hapa kukuambia ukweli. Hiyo mambo ya watu wanaenda Mandera wanaenda Mandera wanachukua watu Nairobi, wanaenda mnakata kura, mnaenda mnapigia nini, mnaenda mnapigia magavana huko, alafu baadaye saa hii wanakuja Nairobi wanajenga manyumba na watu wanahangaika huko Mandera, watu wanalala na njaa. Hiyo maneno tunafaa tuishe na watu wa Mandera. Saa hii ni right time muangalie. Saa hii serikali tuko nayo government ni government ya kufanya kazi, na tukiangalia lazima 2027 tukisema William Samoei Ruto atarudi na ni rais wetu wa maana, lakini tukirudisha William Samoei Ruto tusisahau watu wa Mandera, tusisahau vile Ali Roba alitufanya, tusisahau Ali Roba vile alikuwa anasimamisha ma MCA.
Kando na ile 2022 watu wana ma MCA wakisimama ati UDM imechukua Mandera, MCA wote, ma MCA wote wale wazuri, hakuna ule mtu aliingia. Governor, ma MP, hebu angalia MP kama Mandera South, MP Mandera, isipokuwa ule MP wa ODM Hussein Weitan, huo tu ndio MP. Na ukiangalia vizuri Mandera, mtu anaongea ni huyo MP wa ODM Hussein Weitan, na ule MP wa Jubilee na alikuwa ndani ya Azimio. MP wa Azimio tu ndio MP wanafanyia watu kazi, lakini wale ma MP wale wengine waliingia project ya UDM, wote UDM hakuna kitu wanafanya, wote wanafanyia boss wao, na boss wao ni Ali Ibrahim Roba. Na tunakwambia Roba, hii mambo yako ya kusimamia ati election kila saa, ati hakuna mtu anapata, unatumia KDF ati kwa polling station watu wanapatiwa pesa, unatoa maagent wa candidate ingine. Hiyo mambo imeisha. Saa hii tuko na president wetu William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, kumbuka, angalia Mandera iko na injustice sana, injustice sababu hakuna maendeleo inaendelea Mandera. Asante.
Thank you very much. Haya, nani?
Kabila. Na ukiona sisi tukikuja hapa tukiwa hapa saa hii tunasikia anakuja on Thursday. Sisi kama watu wa Nairobi hatutaki kwanza atoe usalama huku kwetu, na sisi kama vijana tutashika usalama, tutashika doria na tuchunge nchi yetu. Tutakuwa nyuma ya rais wetu. Hakuna venye ati mtu mmoja anakuja na wakora anakuja kuharibu usalama ya Kenya. Sisi Gachagua hatuyuko na usitumie vijana wetu. Tunasikia vijana saa hii unawapatia pesa ati wakikuja wamemobiliziwa, ati vijana wanatoka kutoka Kiambu, wengine wanatoka kutoka wapi, wanakuja Nairobi kukupokea ndio wapore mabiashara za watu. Na wenye wako na biashara Nairobi, chungeni biashara yako. Kama uko na biashara town CBD, chunga biashara yako, sababu hao watu ni wakora, wanakuja kutoa usalama Nairobi. Hakuna kiongozi wanatembea nao, kiongozi wao ni mkora na ni mkabila. Nyinyi wote wana wa Nairobi, mwenye ako na duka, ako na biashara, chunga biashara yako, na sisi kama vijana tutachunga nchi yetu. Hakuna venye mtu mmoja atakuja haribu nchi akitumia jina ya ukabila. Na Bwana Gachagua, wacha kutafuta kiongozi uongozi wa Kenya kwa kutumia jina ya Mount Kenya. We kuja tafuta jina kama Rigathi Gachagua. Usitumie jina ya kabila kuenda kwa uongozi. Watu wakienda kutafuta William Samoei Ruto atafuti aendi na jina ya Kalenjin ama jina ya watu wafugaji, anatafuta nao uongozi. Wewe enda tafuta uongozi kama Kenya. Tumia wa vijana wa Kenya wote wakusikize. Unatumia jamii yako, unataka kuumiza jamii yako, unataka jamii yako waingie kwa uhalifu. Wacha kutumia Wakikuyu, na tunakuambia tena Bwana Gachagua, wacha kutumia jina ya watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya hawajazoea kukua kwa barabara. Watu wa Mount Kenya wajazika watoto wao kwa barabara kwa sababu ya maandamano. Unataka saa hii kwa mara ya kwanza watu wa Mount Kenya waingie kwa barabara waanze kuzika watoto wao sababu ya kupora mali za watu. Wacha kuweka watoto wa Mount Kenya ndani ya barabara, na naambia wamama wote na wazazi wa watoto wa Mount Kenya, katazeni, huu mtu ni mkabila na anataka kuwamaliza hii jamii yenu. Huyo jamaa anataka kumaliza hii jamii yenu, na sisi kama vijana tunajua vijana wenzetu hatuwezi kubali, tutasimamisha hizo vitu, na hakuna siku Rigathi Gachagua utasimama uingie CBD ulete watu wapore. Sisi tunasema kama vijana wa William Samoei Ruto, president wetu wako sawa, president wetu ametusaidia vijana. Saa hii talanta zinakuzwa. Nyinyi hakuna, wewe hakuna pale unatembea na vijana, hakuna hata mtaa. Mimi kwanza nasema Rigathi Gachagua si mtu wa town. Mimi mtu si wa town hawezi niongoza. Mtu ajui town, mtu mimi najua Nairobi kumshinda, akuwe kiongozi wangu? Hapana. Sisi tunasema ni two term siku zote. Watu wa one term, mkisema nyinyi wa one term, endeni polepole na muangalie huyu jamaa mkabila. Na hiyo Thursday, kama ukweli nyinyi mnapenda nchi yenu, na kama ukweli mkiona Rigathi Gachagua mambo yake italeta kuharibu na nchi yenu, muachane nayo. Pahali mnaweza saidia Rigathi Gachagua ni kungojea 2027 mumweke kwa kura ama muweke kiongozi wenyu kwa kura. Hiyo mambo ati mnasema ati Rigathi Gachagua akishikwa mtaona. Akishikwa, kila mtu alishikwa, hakuna viongozi wa kushikwa. Akivunja sheria, tunaambia president wetu Rigathi Gachagua na wakora wake wakivunja sheria washike waende ndani. Kweli hakuna mtu special, hakuna mtu usiye mhalifu. Kama yeye ni mhalifu akae ndani, tupe huko ndani kwanza, ndio Kenya ikuwe na salama. Saa hii Kenya yetu tuko salama, hakuna kijana amekufa, hakuna watu wamepotea, hakuna vijana wanapatwa wamekidnapiwa. Na hiyo inaonyesha kwa opposition ndio walikuwa wanapoteza vijana wetu. Sisi hatutaki hiyo maneno, na kama mavijana tutakaa vizuri, tuchungane na huu mkabila. Huu mkabila na anatumia hao vijana wakora. Na tafadhali mimi narudia tena mara ya mwisho, watu wa Mount Kenya, hamujapoteza vijana wenyu kwa maandamano. Tujazoea watu wa Mount Kenya mkikufa kwa maandamano. Hii itakuwa mara ya kwanza huu mkabila atamaliza vijana wenyu, atatumia vijana wale wana makazi. Vijana walikuwa wanaendesha bodaboda yao, hiyo siku wataweka bodaboda yao, waache kazi yao waende umie. Wache, mimi nawaomba tujui watu wa Mount Kenya hatujawazoea na hiyo maneno. Na saa hii tunaona ile maandamano mbeleni ODM walikuwa wanaenda nao kwa street, walikuwa na agenda. Ukipata watu Raila alikuwa anaendanga ODM, akiendanga maandamano, walikuwa na agenda, alikuwa na agenda ya sufuria, agenda zote akikuja kwa street. Lakini agenda ya Rigathi Gachagua ya kwenda kwa street, hatujui agenda yake ni gani. Unatuambia one term, unapeleka vijana na vijana wanafuata Rigathi Gachagua. One term ni nini inakupeleka kwa street? One term hausemi, one term hausemi ati ni one term president amefanya nini? Sisi tunasema ni two term, na kama wewe ni kijana, William Samoei Ruto ni bahati yetu. William Samoei Ruto amewekwa hapo ndio kutusaidia sisi mavijana kwa matalanta yetu. Na ikawa na tuombi Mungu ikue William Samoei Ruto akatoka kwa hii president, akwambia vijana mtahangaika mtahangaika, Mtahangaika na huu president, huu ndio wetu.
sana, zaidi.
Wacheni kutumika vijana, huu ndio president wetu. Two term kila siku na mkae mfikirie. Asanteni.